Bwana Kajala Masanja kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti posti zingine tena hapa akiwa huko Dubenga Dubai, anaenjoy na kufurahi maisha akiwa na mwanaye Paula. Watu wanafurahi bwana. Shabiki wanasema eti Kajala Masanja arudi, onea huruma pesa za mkweo, lakini wengine wanasema hapana, Kajala Masanja ni ana zake, ana mtu wake ambaye anamweka mjini, sio kwamba anategemea pesa za Marioo. Alafu hapa Kajala Masanja akasema kwamba life goes on with or without, wherever and whatever, never forget that. Life goes on with or without, whoever and whatever, never forget that. Na maoni ya watu hapa ni mengi. Omari adabu hana, analaiki hadi vitovu vya mama mkwe. Eti Omari, yani Marioo adabu hana, analaiki hadi vitovu vya mama mkwe. Huyu anasema mama mkwe adabu hana, anasema huu ulikuwa muda wake wa kutubu. Maana amekula ujana toka mwaka 1999. Huyu anasema kwamba kijana anapitia mengi sana. Ningelikuwa mimi ningeshaomba ngozi. Huyu anasema mtoto hana makosa, mwenye makosa ni mkwe. Huyu anasema na mimi nahisi Omari anapitia muda mgumu sana. Huyu akaja akasema kwamba nikiwa bibi nataka niwe na mwili kama wako. Huyu anasema utakuwa bibi na miaka 42 kama Kajala Masanja, au mtoto wako ana umri gani? Utakuwa bibi na miaka 42 kama Kajala Masanja au mtoto wako ana umri gani? Maanake huyu hapa anauliza kwamba bwana wewe unataka kuwa bibi ukiwa na mwili kama Kajala Masanja, je, una uhakika ukiwa na miaka 42 utakuwa bibi? Mtoto wako ana umri gani? Huyu anasema mrembo mmoja hivi kutoka Afrika Mashariki, tetemesha mitaa fulani hivi. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba mama mkwe anibata mwendo wa kuku. Huyu anasema Mrs. Konde. Huyu akaja akasema kwamba du, Kajala Masanja tuache utani, wewe ni mzuri sana ise. Huyu anasema basi Marioo kalaiki hii picha. Du. Watu wanashangaa eti Marioo kulaiki posti za mama mkwe wake akiwa katika hali hiyo. Wanaona kama anamvunjia heshima. Wanaona kama jamaa bwana hamuheshimu mama mkwe. Alikuwa anatakiwa azibe macho akimbie. Lakini ndio hivyo jamaa kalaiki. Huyu akaja akasema kwamba uzee wako umeanzia kwenye kitovu, akacheka kweli kweli. Huyu anasema ila watu mnachofikiria ndo kwamba ndo mnachokisema. Huyu anasema mama mkwe wa mtu huyo, akaweka emoji za kucheka. Huyu anasema kwa hiyo Kajala Masanja ndo umegoma kabisa kuzeeka. Kwa hiyo unataka kusema Paula atazeeka, wewe bado uko hivi hivi? Una nini lakini? Huyu akaja akasema kwamba sex mama Kajala Masanja. Huyu anasema si ndio? Kwa sababu kwamba hapo ndio kavaa vazi la heshima kuliko siku zote. Huyu anasema Paula usiyasikie hayo maneno, utatuulia Marioo. Huyu anasema kwamba wow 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 kipenzi. Auntie Ezekiel akaja akasema hatujabisha, akanyosha mikono juu. Kajala Masanja akasema pokea simu huko. Juma Lokola akasema Kajala wangu. Huyu anasema wako wapi wakati umeshindwa? Haya bwana. Huyu akaja akasema kwamba nasemaje? Anasema kwamba mama mkwe kaonyesha tumbo. Huyu akaja akasema Kajala Masanja nikupe kaka yangu anazo pesa za kutosha. Huyu akaja akasema ila ndala. Huyu anasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba hivi Haya bwana, akaandika tusi kidogo hapa. Huyu akaja akasema kwamba bibi Amara. Huyu anasema kuwa anasemaje huyu? Anasema you are the most beautiful woman in Tanzania. Huyu anasema bibi kama bibi, mna uhakika jamani huyu ni bibi? Huyu anasema unazeeka na utamu wako. Huyu anasema yamelala yo. Huyu akaja akasema hapo sasa ndo ubibi unaonekana. Kajala Masanja bibi yangu, kila alitazama ziwa ningeomba sivyo upumzike tu. Huyu anasema Kajala Masanja sema mtakuwa mnadinyana nyie kimya kimya na Harmonize bila kujua. Huyu anasema wanaomsema Kwamba wanaosema Mungu hayupo bado hawajamuona Kajala. Why? Huyu anasema bibi Amara nichangie nikatibiwe madonda ya tumbo jamani na kufa. Kamtagi hapa Kajala Masanja na Paula. So anaomba achangiwe akatibiwe madonda ya tumbo. Yeye anasema grandma mwenyewe mwenye viwango vyake. Huyu akaja akasema kwamba mshangazi kwenye moja na mbili. Huyu anasema kwamba wewe naye jiheshimu bwana, umeshazeeka. Huyu akaja akasema kwamba mama yangu bibi yetu. Huyu anasema kwamba mnaona, anasemaje? Anasema kwamba mama, kwa hiyo umeamua kabisa kuondoka na Paula tu, mimi umeniacha. Haya, Kajala Masanja siku zote ikitokea uwe na mimi kwamba Kajala Masanja siku ikitokea uwe na mimi utaenjoy kuliko wanawake wote hapa Tanzania. Kwanza yeye akaja akasema kwamba mama la mama. Huyu akaja akasema mkwe wa Marioo huyo. Watu bwana wanamsema sana Kajala Masanja kuhusu kuacha kitovu, hali ya kuwa yeye ni mkwe wa mtu. So wanaona kama anajivunjia heshima na kumvunjia heshima pia Marioo. Huyu akaja akasema kwamba mimi nitakuoa ila umaarufu uweke mbali usiulete ndani. Kajala Masanja sema utakuwa na dinyana kimya kimya na Harmonize. Bibi mrembo, boss lady, bibi yake Amara huyo, sexy grandma huyu naye ajue kama ni bibi sasa hivi. Yeye anasema nyama zimeshuka, hebu tufunikie sisi kamba kamba zako, maana ngozi imeshajiishia mpaka ya saba. Yeye anasema mwisho wa siku hilo wigi liruke, uwaibishe taifa bure, maziwa kama chapati ya maji. Jamani, watu bwana wana vichambo.